Karibu kwenye kahawa. Leo sina kitu kikubwa sana. Natamani kuzungumzia dhana ya fikra. Ni vizuri kuwa na fikra chanya. Haijalishi changamoto gani unazipitia kwenye maisha. Naongea kama nina simanzi hivi sijui. Yawezekana na ni kweli kuna vitu vingi navipitia. Lakini hainizuii kuamini kwamba kesho yangu ni njema. Kuna umuhimu sana wa mtu kuamini kwenye matokeo chanya kuliko kuamini kwenye matokeo hasi. Kikubwa kwenye matokeo chanya ni kwamba inakujengea picha na ule msimamo wa kesho yako kuwa bora. Na kwa sababu hiyo, ukishaamini hilo, kinachotokea ni kwamba mwili wako unaamua kuwekeza kwenye matarajio yaliyo mema na unafanya kila kitu kuweza kuhakikisha kabisa kwamba unafanikiwa kile ambacho unahitaji ukipata. Fikra chanya zinakupa nafasi ya kuwa na uthubutu wa kuendelea kufanya huku ukiamini kabisa kwamba mambo yote yanawezekana. Kwa hiyo inakupa nguvu mpya ya kuweza kusimama na kuendelea kupambana bila kujali changamoto ambazo zinakutana nazo. Lakini pia fikra chanya inakufanya uamini kwamba changamoto unakutana nazo ndio mtaji wa wewe kuweza kuyafanikiwa maisha yako. Kwa hiyo inakufanya uyaone maisha katika mwanga bora na kuamini kabisa kwamba mafanikio yako ni matokeo ya hizo changamoto ambazo unazipitia. Lakini fikra hasi zinakurudisha nyuma na kufanya uone kama mambo yote hayawezekani na hakuna ambacho utaweza kukisimamia. Matokeo yake unaamini kabisa kwamba wewe umeumbwa kwa ajili ya kushindwa na mafanikio sio sehemu yako. Wako watu wengi ambao tunakutana nao kila siku, anakwambia hivi, unawezaje kulifanya hili? Unajaribu kumweleza, akamwambia mimi siwezi. Hichi kitu mimi siwezi kufanya. Kwa nini unaifanya akili yako iamini mwanzoni kabisa kwamba hicho kitu wewe huwezi kufanya? Umefanya kitu gani ambacho kinakufanya uone kwamba huwezi kufanya? Ni kwa kiwango gani umejaribu, umethubutu na umeendelea kufanya unachofanya kiasi ya kufikia hatua kunyoosha mikono na kusema hapana, kwenye hili mimi siwezi kufanya. Wengi wetu huwa tunafanya kwenye akili kabla ya kufanya kwa vitendo. Tunakataa kwenye akili kabla ya kuingia kwenye hali halisi. Unapewa wazo, unaanza kuhusianisha na watu wengine walioshindwa, matokeo yake una conclude, unahitimisha kwamba huwezi kufanikiwa. Bado hujafanya, lakini tayari umekubali kwamba umeshindwa. Tofauti na mtu ambaye atasema ajaribu na kuanza kukimbizana naye hicho kitu ambacho anakifanya. Fikra chanya siku zote itakufanya uyaone maisha kwenye picha kubwa ya kufanikiwa na uone picha ya watu ambao wako tayari wanakupokea na wanakusindikiza kwenye safari yako ya maisha. Lakini ukiwa umekataa kwamba hauwezi kuyafikia, namaanisha ukiwa huamini kwamba una uwezo kuyafikia maisha yako, picha utakayoipata kichwani ni ya maadui waliokuzunguka na ambao wanakueleza mambo mengi kuhusiana na kushindwa na imani za watu wengi walioshindwa na pengine taarifa za watu wa karibu ambao walishindwa kufanya vitu ambavyo na ndoto za kuvifanya. Unakutana na watu wanakuambia kama fulani alifanya hiki na hiki na hiki hakufanikiwa, wewe ni nani ambaye utafanikiwa? Chukulia kwamba karibu kila taarifa unayoingiza kichwani kwako ni taarifa hasi ambayo inaathiri ubongo wako na utendaji wako katika mazingira hasi. Wewe ni nani? Lakini fikiria kinyume chake. Wafikiria watu ambao wamekuwa siku zote wanaamini katika kufanikiwa, wamekuwa na tafsiri chanya kwenye akili zao, wamekuwa wakiendelea kujituma bila kujali changamoto. Utagundua hao ndio watu ambao wamefanikiwa sana kwenye maisha. Na pengine mwisho wa siku wakija kufanikiwa, tunaanza tena kwenda kuwauliza, uliwezaje kufikia hatua hii? Atakwambia siri moja tu, si kurudi nyuma, si kukata tamaa, niliendelea kuamini na kupambania kitu ambacho ninakifanya. Una chochote ambacho unakifanya? Unahitaji msaada? Kuna watu hapo karibu kuweza kusaidia. Kuna watu ambao wataweza kukusikiliza. Kuna watu ambao wanaweza kupeleka kwa watu wengine ambao wanaweza kusaidia. Unahitaji kujua zaidi? Kuna watu ambao wanatoa maarifa, watakusaidia. Kikubwa ni kwamba simama kwenye kile unachokiamini. Kuwa na fikra chanya ya hicho unachokiamini na endelea kupambana bila kurudi nyuma. Siku yako itakuja tu, haijalishi ni lini, na mambo yote yatakuwa sawa kama ambavyo wewe umefikiria na kuyapanga.
Kuwa na fikra chanya, usihofu. Sisi tuko pamoja na wewe, tunakunywa kahawa na wewe, lakini pia tunahakikisha unafanikiwa maisha yako, na hilo ndio lengo kubwa la kuwa kwenye kahawa. Karibu sana kwenye kahawa, karibu sana tujifunze kwa pamoja. Asante sana.